Guys, good morning or good evening, whatever you are watching from, guys. It's your girl Doreen Khavetsa. If you're new here, consider subscribing. To the returning subscribers, thank you so much. Guys, make sure you like the video. Ikiwezekana, leave a comment down there. Na ikiwezekana, share the video. Guys, I'm confused because mi sijui ni nini inaendelea. Mmeona kuna huyu askari mwingine tena. That station tumejua ilikuwa na Obanda na OCS na Kibet. Hatukuona askari mwingine. But sasa the funny thing, kuna huyu askari but accent ukisikiza, that accent ni ya Mkisii, si ndio? Guys, kwa wale wanasikiza accent vizuri, that accent ni ya Mkisii. Na huyu jamaa, kwa wale huwa wana watch, kama niliwaambia, kama unajua ni fan wa Senior Dave toka mwanzo kule nyuma, utaelewa vitu mingi na utaelewa chenye huwa na post. Jua na analyze vitu zingine, wengine wanasema oh, sijui ni nini umetoa wapi. Huyu jamaa, kuna wakati Charles alienda, mnakumbuka Dave alienda Malindi na Charles. Wakati ulienda Malindi na Charles, mission ilikuwa kwenda kusave Baba Dave na Afisa Jera. Ilikuwa kusave nani? Oh, walikuwa wameenda Malindi. That mission ilikuwa waenda watafute nani? Champe na Elvis. That time Baba Jared hakuwa ameshikwa. Baba Dave hakuwa ameshikwa na Jared, Officer Jared. So wakati alienda Malindi, not Malindi, I think it was area 1. Guys, call nakumbuka those areas cause zilikuwa area 1 to 4. So I think ilikuwa area 1 kule kwenye Baba Kafua alikuwa na fish. Memories, watu wa memories kumbukeni vizuri. Kule kwenye Baba Kafua alikuwa na fish, wakaenda huko. Wakati walienda, mnakumbuka kuna huyu afisa alikuwa anajiita ni ndugu ya Rashid. Walienda wakiwa na nani? Nakumbuka vizuri alikuwa Charles. Charles walienda na Senior Dave. Wakati walifika kule, Charles akaiti nani au magaidi au maskari wakaitisha nini pesa. Au maskari walikuwa wasaidie Dave mission wakaitisha 40K. Ikakuwa vurugu kidogo, Charles akatoa 10K au Dave wakajazilia hiyo 30 ikafika 40 wakapeana. After wamepeana hiyo mission ikaendelea, ikafika majioni kwa giza, nani Charles akapiga ofisa mmoja risasi. I think kitu ilifanya hivyo mwenyewe anajua. Wakati alipiga afisa mmoja risasi, huyo afisa alikufa on the spot, na Dave hakujua mission ya Charles ilikuwa nini. Kumbe Charles was on a mission but no, hakuna mtu yote alijua na hakukuwa na mtu mwenye alisense. After that Dave na nani na Njagi, DCI Njagi wakaokoa that Charles wakampeleka hospitalini. After wamepeleka Charles hospitalini, ikawa ni bills zilipwe nini nini vitu kama hizo. Dave akauza gari, akapeana gari kwa loan ndio at least wapate do, Charles afanye nini, atibiwe. So Charles akiwa hospitali, there's this officer huyu mwenye mnaona huyu kwa studio mwenye hata hajajiintroduce jina vizuri sijui. Huyu officer wakati alikuja na mwenzake akasema yeye ni afisa na ako na machungu sana, maana Senior Dave team na Charles wameua afisa mmoja wao, so they are coming for revenge na lazima Senior Dave ataanguka, unaelewa? Lazima watafute Senior Dave na watammaliza kama law haitachukua nini, as in kama law haitawasaidia, kama serikali haitawasaidia kupata justice ya yule afisa Charles aliua, basi watachukua nini, watachukua naitwa, watachukua mamlaka mikononi, watafute Dave na watafute Charles. Kumbe Charles alikuwa na play safe, akaficha white, kumbe alikuwa na wao na sisi hatukuwahi jua. So mtu alikuwa anakaa mjinga hapa ni Dave. Dave kumbuka alikuwa amekuliwa pesa, alikuwa amekoniwa pesa na bado anyway, yani sijui mambo inaendelea aje. Ikafika mahali wakasema wanaenda kutafuta that officer kwenye aliuawa na ikiwezekana wapige cement pale penye alikufa na wapande sijui nini. Wakatembea that area 1 wakizunguka, sijui walitafuta huyo askari wakampata, wakampeleka mochari. After mochari wakaandaa mambo na mazishi nini nini, wakatumia Senior Dave list ya mazishi, as in mambo na michango, wakatuma hiyo list yote, the cost of the funeral, as in kitu yote inge cost kwa matanga, wakatumia Senior Dave. Then wakahakikisha kuwa mission yao ya kuzika askari ikiisha, watarudia Dave vizuri na watatafuta Charles. Sasa kitu inanishangaza guys, mimi naangalia leo channel Napatana na huyo afisa. Afisa mwenyewe alikuwa anatishia Dave, of which hatukujua mbona wakati huo akitishia Dave, kwa nini hawakuwahi simama na Dave wakati alikuwa anataka justice, walikuwa wanajiita maskari. Then station yenye Dave ameshikwa akawekwa akapotelea hapo ndio penye huyo ofisa ako. Sasa it's like Dave anawindwa na OCS, mara si huyo ofisa, mara sijui nani. Sasa sijui guys, tutajua ni nini inaendelea. Tutajua Dave ako kwa mikono ya huyo afisa ama tutajua ako kwa mikono ya OCS ama ni OCPD. So kumaanisha kuna venye Dave hajafanyiwa kitu guys, kuna venye wanajaribu kumficha. Hawataki mambo na evidence, mambo mingi ionekane. Huyu jamaa I'm very sure akipigwa vizuri atasema. Guys, hata huenda hizo uniform ni zile unaona. Hao watu ni magaidi. Kitu ya kwanza huyu jamaa ni gaidi. Hizo uniform ni zile hao watu wananunuanga nini? Zile wanauanga maaskari, wanawanyang'anya. Juu mnakumbuka hata wakati Champe alipotea wakampatia madawa, wakamrecruit kule. Ilifika mahali Champe akakuwa the elder, akakuwa sijui alikuwa mkubwa wa timu yao. Kuna timu alikuwa anasimamia ile ya magaidi. Then huyu nani Champe akapewa ile uniform. Na hiyo uniform ilikuwa inakaa kama ya huyo ofisa yenye alikuwa amevaa kabisa. So kumaanisha hao watu wamezoea kuua watu, then wanawanyang'anya maskari, wanawanyang'anya nini uniform. So these people are magaidi. Then the funny thing, nikijaribu kuangalia hii territory vizuri, hii mnaita station. Enyewe ni station imepakwa rangi vizuri ya askari, ya nini police station imepakwa rangi vizuri na inakaa police station. But sasa chenye kinaendelea hapo ndio kinanishangaza. Sasa Dave yuko wapi? Let me hope hao watu watareact vizuri. Then wakati nani Elvis alishikwa, alipelekwanga to the same station wakati aliekelewa bangi. Ilikuwa kikundi ya pesa 50 pieces. Akiekelewa bangi, alienda kwa hiyo station. After kuwekwa huko, kumbe Elvis anamjua. Unajua Elvis angemjua toka mwanzo, juu Elvis wakati huo alikuwa kule kwa goods. So huyu director angemjua. That's why unaona Elvis anamrecognize saa hizi. Unaona anaambia IPOA officer, I know this officer. Kumaanisha Elvis amemjulia wapi? Huku kwa nini? Kwa station. Guys, mambo ni mengi. Senior Dave ako kwa mikono ya magaidi. Dave ako kwa mikono ya magaidi, hata hatujui sasa ni nini ita happen. We don't know. But let me hope ni kufichwa amefichwa. I know, that's what I know. Guys, Dave ako safe, ni kufichwa amefichwa. Maybe ni torture tu. Anapitia tu torture na mateso kadhaa, but he's okay. Na mambo itakuwa tu sawa. Guys, muombe. Juu sasa penye imefika, mimi hata sielewi. Na guys, kama unajua ukumbuki vizuri, jaribu kurudi kwa video za Senior Dave kule nyuma. Wakati huo nani Charles alikuwa ana pretend kuwa ameshutiwa mguu. Nendeni kule, mtaona wale maskari wakiwa wawili, wakiwa kwa uniform, wakiwa kwa msitu as in bush, na walikuwa wanatuma threats. Mnakumbuka wakituma threats, walituma threats mbili kwa Senior Dave, wakamwambia we are coming for you. Sasa saa hii Dave is missing na ako kwa mikono yao. Kai.